Kwa majina naitwa Grace Mwangi, kiranja wa walio wachache katika bunge letu la Kilifi. Na hiyo siku ya tukio nilipigiwa simu na Mheshimiwa Elina Mapenzi akilia, akaniambia nikimbie hapa bunge, lakini nilikuwa mbali kikazi. Ndo ikabidi sasa mimi nikapigia simu mwenzangu aliyekuwa hapa Malindi, nikamueleza vile kumetokea, lakini baadaye nikarudi nikapigiwa simu na waheshimiwa ambao mmoja wao alikuwa ni Tauramweni kuhusu hicho kitendo chenye kimetokezea. Lakini mimi nataka niseme hivi, ninakashifu sana hicho kitendo ambacho kilitokezea kwa Mheshimiwa Elina Mapenzi, kwa mheshimiwa kiongozi wa kike katika hili bunge. Hapo nyuma kumekuwa na intimidation za maneno, lakini hapa imefikia intimidation mpaka za kupigwa. Mimi ninakashifu hicho kitendo na ninasema hatutarudi nyuma, na sisi kama women leadership hatutakubali kitendo kilichofanywa. Na inahuzunisha wanaume wawili wakimpiga mwanamke mmoja, kisa na maana ya kuwa ametaka kurekebisha maovu ambayo yanatendeka hapa. Na tumekuwa tukijaribu kurekebisha maovu ambayo yanatendeka, mambo hayaendi sawa. Lakini kama hautaenda na vile wale walivyompiga vile wanavyotaka, inakuwa sasa wewe unakuwa ni adui.
Ama kulani vikali tokeo ambalo lilifanyiwa mwenzangu ambaye ni wa UDA, Mheshimiwa Elina Mapenzi, ambapo tukikaa katika bunge hili sisi ndo tunawakilisha wale minority. Kwa hiyo nasema ya kwamba hatutakubali liachiliwe venye lilikuwa, lakini tutahakikisha la kwamba linafika mwisho na halitawahi tokea tena katika nyumba hii.